Hello, hello. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 19.
Samueli.
Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya uzimo aliozimiwa na Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana unabii ndani ya nyumba ya Eli.
Basi unaweza fikisha hapo tu.
No ukinye hau tu.
Katika jina la Yesu. Nataka kuongea, maandiko yanasema Hana.
Maandiko marauga Hana.
Okay. Maandiko marauga Hana
Maandiko yanasema Hana
hĩndĩ ĩrĩa aheirwo mwana wa mbere wake,
wakati alipata mtoto wa kwanza wake.
maandiko marauga o mwaka o mwaka
Maandiko yanasema kila mwaka, kila mwaka
Hana nĩathiaga gũtwarĩra Samueli gakuo,
Hana alikuwa anaenda kupelekea Samueli nguo,
na o mwaka nĩaraihagia.
na kila mwaka alikuwa anairefusha.
O ta ũrĩa mũĩ mwaka mwana nĩakoragwo anenehete kiasi.
Kama mjuavyo, kila mwaka mtoto huwa anakuwa kiasi.
Ũguo Hana arĩ na kĩoneki
Kwa hivyo Hana alikuwa na maono
ya gũtwarĩra Hana gakuo
ya kupelekea mtoto nguo
akĩraiharaihagia.
ikiwa ndefu kila wakati.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũraihia kĩoneki.
Siku ya leo tunataka kunena kuhusu kurefusha maono.
Mwathani arogocwo, tondũ kĩoneki nĩkĩo mũtũrĩre.
Bwana asifiwe. Maana maono ndio maisha.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Maandĩko marauga Hana,
Maandiko yanasema Hana, Bwana asifiwe, wakienda na bwanaye alikuwa anaenda na nguo.
Mwathani arogocwo, magĩthiĩ na mũthuriwe, athiaga na gakuo. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũguo ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ?
Kwa hivyo nataka kusema ni siku ya leo, nataka kusema
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega onawe kũraihia kĩoneki gĩaku.
ni vizuri kurefusha maono yako.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ti wega gũtũra na ũndũ ũmwe.
Si vizuri kuishi na jambo moja.
Nĩ wega ũgaikaraga ũkĩraihagia maono maku.
Ni vizuri unaenda ukirefusha maono yako.
Mwathani arogocwo, tondũ ona Hana nĩ araihirie
Bwana asifiwe. Maana hata Hana alirefusha kaguo ya Samueli vile tu alikuwa anaenda akikua.
gakuo ga Samueli o ũrĩa athiaga agĩkũraga. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũguo naniĩ ndũmĩrĩri yakwa
Nami asubuhi ya leo neno langu
ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũraihia kĩoneki.
nataka kunena kuhusu kurefusha maono.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ ngwĩciragia hĩndĩ ĩmwe tene kahinda gathiangu na kũu thutha,
Nilikuwa nawaza siku moja nyuma kidogo,
hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ mũtukanio,
wakati tulikuja huku Mtukanio,
ndiamenyete wĩra wa ũbundi.
hakuwa amejua kazi ya ufundi.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Na bundi ũrĩa wokire kũnjakĩra nyũmba,
Na fundi yule alikuja kumjengea nyumba,
akĩnyonia ũrĩa tũgũthima nyũmba yakwa.
akamwonyesha venye atapima nyumba yake.
Yarĩ ya ndoro ya mabati ma mita 2.5.
Ilikuwa ya matope na mabati ya mita 2.5.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Na twarĩkia gwaka nyũmba ĩyo rĩ,
Tulipomaliza kujenga hiyo nyumba,
thutha wa mĩeri 2 rĩ,
kupita miezi 2,
ngĩtĩrwo, ngĩũrio nũ ũragwakĩire nyũmba ĩno?
akaulizwa nani alikujengea hii nyumba?
Ngiuga twakire na bundi ũngĩ.
Akasema walijenga na fundi mwingine.
No ũnjakĩre tayo?
Unaweza nijengea kama hiyo?
Mwathani arogocwo.
Kaulizwa. Bwana asifiwe.
Ndiakĩte, ndiarĩ bundi na ndiakĩte rĩngĩ.
Hakuwa fundi na hakuwa amejenga tena,
No kĩoneki gĩakwa kĩu gĩa kuona ũrĩa bundi athimire rĩ,
lakini maono ya kuona vile fundi alipima,
ndathire ngĩthima nyũmba ta ĩyo.
alienda akapima nyumba kama hiyo.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na ngĩaka nyũmba o ta ĩyo yarĩ yake.
Na akajenga nyumba kama hiyo yake.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na kuma hau ngĩambĩrĩria gwĩtĩrwo nĩ andũ nyũmba ndĩmakĩre.
Na kutoka hapo akaanza kuitiwa nyumba ajenge na watu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ndĩrenda Kwaria ũhoro wa kũraihia kĩoneki.
Anataka kunena kuhusu kurefusha maono.
Biblia thĩinĩ wa Thimo harĩ vathi yugĩte atĩ mũndũ ũtarĩ kĩoneki
Biblia inasema ama nchi bila maono
kana bũrũri ũtarĩ kĩoneki ndũthiaga na mbere.
haiendelei.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ona mũciĩ ũtarĩ kĩoneki,
Hata boma bila maono, hata mke bila maono, hata mume bila maono.
ona mũtumia ũtarĩ kĩoneki, ona mũthuri ũtarĩ kĩoneki, Mwathani arogocwo, atũraga o harĩa aumĩrĩire.
Bwana asifiwe. Anaishi penye alianzia.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno rĩ,
Nilipoanza hiyo mambo ya maono,
nĩ njokire na thutha kũrĩa tumĩte ta kanitha wa Solid Rock,
nilirudi nyuma kama kanisa ya Solid Rock penye tumetoka.
atĩ hĩndĩ ĩmwe twarĩ nyũmba ya gũkombora,
Kuna wakati tulikuwa katika nyumba ya kukomboa, wakarudi wakanunua ploti, wakarudi wakanunua ingine.
tũgĩcoka tũkĩgũra ploti, tũgĩcoka tũkĩgũra ĩngĩ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Tũtiatigĩire oro hau.
Hawakuacha tu pale.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũguo nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai kũraihia kĩoneki gĩaku.
Ni vizuri siku ya leo mtu wa Mungu kurefusha maono yako.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nĩ ndĩroreire andũ aingĩ gũkũ na makĩria harĩa Ahero,
Ametazama watu wengi hapa na zaidi pale Ahero,
andũ arĩa marĩ makanga.
wenye walikuwa manamba.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matereba.
Siku hizi hao ni madereva.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Tondũ nĩ mathire makĩraihagia kĩoneki kĩao
Kwa sababu walienda wamerefusha maono yao mpaka mtu anakuwa dereva.
nginya mũndũ agatuĩka ndereba. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ njũĩ andũ aingĩ maumĩte kũraihu na mokĩte mathiĩte.
Najua watu wengi wametoka mbali na wamekuja wamepita.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Na me kũraihu rĩu mũno.
Na wataenda mbali, wameenda mbali.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Ti wega gũtũra, ona mũgĩkũyũ augire ti wega gũtũra o harĩa waumĩrĩire.
Hata Mkikuyu akasema si vizuri kuishi penye ulianzia.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ona nĩ wega nginya ona kwĩruta kũina.
Hata ni vizuri kujifunza hata kuimba.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Wathiĩ mũciĩ ũkaina onawe ta ũrĩa twainithio wega haha,
Ukienda nyumbani unajifunza venye tumeimba vizuri hapa.
ũkaraihia kĩoneki gĩaku gĩa kũina.
Unarefusha maono yako ya kuimba.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩgetha onawe rũciũ ũtuĩke mũini.
Ndio kesho pia wewe ukakuwa mwimbaji.
Andũ maumĩte kũraihu, andũ a Ngai, na nĩ wega gũtuĩka mũndũ wĩna kĩoneki.
Watu wametoka mbali, watu wa Mungu. Na ni vizuri kukua mtu ana maono.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Tondũ ũngĩaga kĩoneki ũgũtũra handũ hamwe.
Ukikosa maono utaishi mahali pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ta rĩu ndĩrona kwaya me smart mũno.
Ameona kwaya leo wakiwa smart sana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ndeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya nguo iria mathimĩte, tondũ nĩ njũĩ nguo ta ithatũ kana inya
Akajiuliza, watu hawa ile nguo wamepima, maana anajua nguo tatu ama nne, ni kuisha ama bado ziko?
nĩ gũthira iganeo kana irĩ o kuo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
No ndacoka, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ngwĩciragia ũhoro ũyũ rĩ,
Lakini akarudi, maana alikuwa anawaza hii mambo,
ndona no marathiĩ makĩraihagia kĩoneki.
maana ameona bado kwa inaenda ikirefusha maono.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Tondũ hau marĩ tiho mathiaga.
Maana penye huwa wanaenda sio hapo penye wako.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mũini wa rwĩmbo arainire atĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Mwimbaji akasema ni kwenda tunaenda hadi tufike penye tunaendanga.
Ndũkaiganĩre harĩa ũrĩ.
Usitosheke mahali penye uko.
Andũ arĩa maiganagĩra harĩa marĩ matiumaga hau.
Watu wenye wanatosheka mahali penye wako hawatoki pale.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
No andũ arĩa mathiaga makĩendereaga
Lakini wale watu wanaoenda wakiendelea,
mathiaga magakinyĩra kĩoneki kĩao.
wanaenda mpaka wanafikia maono yao.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ũguo mũndũ wa Ngai, nĩ wega kũraihia kĩoneki gĩaku.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, ni vizuri kurefusha maono yako.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Nina shida na hii miwani yangu.
Pole pole.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Alikuwa nikutume wao au unaenda? Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Fungua ile ofisi yangu na unitolee miwani hapo hivyo, ili niweze kusoma vizuri.
Amen.
Hapo kwa hiyo ka wardrobe iko hapo, utaona tumiwani hapo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ũguo ndĩrenda kuga atĩa?
Hivyo nataka kusema nini?
Ndĩrenda kuga atĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire atĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Nataka kusema kama mwimbaji wa wimbo ati ni kwenda tunaenda hadi tufike tamati.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tondũ harĩ ũrĩa Ngai endaga tũkinye.
Kwa Kwa sababu kuna venye Mungu anataka tufike.
Nake Shaitani kũrĩ ũrĩa endaga tũtũre o handũ hamwe, tũthiũrũrũkaga o handũ hamwe.
Naye shetani anataka tuishi mahali pamoja, tukizunguka mahali pamoja.
Kũrĩ mũndũ ũmwe waheanire rũgano atĩ ũngĩoha ngũkũ ĩtinde ĩgĩthiũrũrũka hau,
Kuna mtu alipeana hadithi moja, ukifunga kuku ishinde ikizunguka,
kwahoteka ũgĩkinyia hwaĩ-inĩ ũngĩmĩohora nĩ ĩgũthungũka o hau tu.
ukifungua hiyo kuku jioni itazunguka tu hapo, maana haijui kama imefunguliwa.
Ndĩreciria ndiramenya kana nĩ yohorirwo. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũguo nĩ wega andũ a Ngai tũgĩe na kĩoneki.
Kwa hivyo ni vyema kuwa na maono.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
O mũini ũmwe wa rwĩmbo araina arauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie?
Mwimbaji wa wimbo wa kanisa akasema, nini uliopewa wakati uliamini?
Tondũ no mũhaka ũkorwo nĩ waheirwo kĩndũ.
Maana kuna kitu uliopewa.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Na nĩgetha ũhote gũthiĩ tũkinyĩre ũrĩa Ngai endaga tũikare.
Haleluya. Na ndio uweze kwenda tufikie venye Mungu anapenda.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ngai aromũrathima
Mungu awabariki
na mũtige gũikara harĩa mũrĩ.
na msiishi mahali mko.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Twetereire maũndũ manene.
Tumengoja mambo makubwa.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Githĩ to gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Ni kwenda tunaenda hadi tufike venye Mungu anapenda.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ona kanitha ĩno rĩ,
Hata kanisa hii,
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Tũrarĩ na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahoire Pastor Jack Karunga,
Tulikuwa nanyi wakati tuliombea Pastor Jack Karonga, tumetoka mbali na yeye, maana ni kwenda anaenda.
tumĩte kũraihu nake tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Mpaka tufike venye Mungu anapenda.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Githĩ rĩu ti Pastor Karunga,
Saa hii ni Pastor Karonga,
mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũkũigua nĩ atuĩka reverend.
miaka ingine pia atakuwa reverend.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Githĩ tiguo?
Si ni hivyo?
Ĩni na niĩ nduĩke bishop.
Naye Pastor Reverend akuwe bishop.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi tulikuwa kwa maombolezi huko.
Juzi tulikuwa tunaona maombolezi,
Mama moja wakati alipokuwa akiita makanisa, wale walikuwa huko walijua.
mutumia ũmwe agĩta makanitha, wenye walikuwa huko waliona,
Akasema ninataka kuita bishop.
akiuga nĩenda gwĩta bishop, na hĩndĩ ĩyo nĩ reverend areta.
Na saa hiyo ni mimi ananiita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema bishop, kuja utuombee.
Akiuga bishop ũka ũtũhoere.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Lakini wakati wale tulikuwa huko na tukaimba, nikachukua microphone nikawaambia mimi si bishop, kwa sababu siwezi kujiweka mahali sijafika.
No rĩrĩa twarĩ kũu na tũkĩina, akĩoya microphone akĩmwĩra we tiwe bishop, tondũ ndangĩĩkĩra handũ atakinyĩte.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nikakanusha. Huyo mama akasema, mimi nasema wewe ni bishop.
Akĩrega. Mũtumia ũcio akiuga augaga we nĩ bishop, oe ta bishop.
Mimi nakujua kama bishop. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Sijui ni nini aliona.
Ndiũĩ nĩkĩ onire.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na si kusema siwezi kuwa bishop.
Na ti kuga ndangĩkorwo bishop.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kuna mabishop wengi hawana kanisa kama hii.
Ona we na bishop aingĩ matarĩ kanitha ta ĩno, nĩ kanitha nini.
Kanisa yao ni kidogo. Kwa hivyo hata mimi kuwa bishop hapana mbaya.
Koguo nake gũkorwo bishop ti ũru.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema nini? Ni kwenda tunaenda mpaka tufike mahali we Mungu anataka tufike.
Arauga atĩa? Nĩ gũthiĩ tũthiĩte nginya tũkinye harĩa Ngai endaga.
Kwa hivyo leo Mungu ananisaidia niwaambie ya kwamba usitosheleke mahali uko.
Koguo ũmũthĩ Ngai amũteithie uge ndũkaiganĩre harĩa ũrĩ.
Bwana asifiwe sana. Hata katika kazi yako ya nyumbani usitosheleke, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri, uende mbali.
Mwathani agocwo. Ona mawĩra-inĩ maitũ ma mĩciĩ-inĩ ndũkaiganĩre, tondũ Ngai ena mũbango mwega ũthiĩ haraihu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wakati tulikuja hapa Ahero, kuna watu wengi walikuwa na tukioziki.
Amen. Rĩrĩa tuokire gũkũ Ahero, kwĩna andũ aingĩ, kwĩna andũ marĩ na tũkiosk.
Bwana asifiwe sana. Na sasa wako na maduka kubwa,
Amen. Na rĩu mena matuka manene
kwa sababu sisi ni kwenda tunafanya nini?
tondũ nĩ gũthiĩ tũthiĩte.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Wakati tulikuja hapa Mtukanio,
Rĩrĩa tuokire mũtukanio,
tulikutana na mzungu mmoja alikuwa anaitwa Brother Tom.
twacemania na mũthũngũ wetagwo Brother Tom.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Mungu tu akafanya tu nikubarike.
Na Ngai akĩenda etĩkĩrĩke.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nilikuwa kitambo huo mzungu akuje,
Mũthũngũ atanoka
nilikuwa napanda nyanya.
ahandaga nyanya, arĩ mũrĩmi,
Nilikuwa mkulima na nilikuwa nalima nyanya na kupeleka Kabazi Kanas.
na atwaraga nyanya, arĩmaga nyanya na agatwara Canas.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na wakati huo Nilikuwa nachoka sana kupiga dawa hizo nyanya na kufanya nini na kupeleka huko, tunalala huko Kabasi Kanas tukipima nyanya.
Na ihinda rĩu Nĩ anogaga mũno kũhũra ndawa nyanya icio. Ĩĩ. Na kũrara kũu Kabasi Canas agĩthima nyanya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na sikutosheleka hapo, Mungu akanisaidia.
Na ndaiganĩire hau. Ngai akĩmũteithia.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Yule mzungu akakuja akanifundisha kupanda avocado.
Ngai agĩũka agĩteithia mũthũngũ ũcio akĩmuonia kũhanda avocado.
Ninakupa hiyo story ili usitosheleke mahali huko.
Ũraheo story ĩyo nĩgetha ndũkaiganĩre harĩa ũrĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu ni kuenda tunaenda mpaka tufike mahali Mungu anataka.
Tondũ nĩ gũthiĩ tũthiĩte nginya tũkinye harĩa Ngai endaga.
Na maandiko yanasema Mungu ana mpango mzuri juu yako.
Na maandĩko marauga Ngai ena mũbango mwega igũrũ ritũ.
Ambia jirani yako Mungu ana mpango mzuri.
Mungu ana mpango mzuri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda mbali kwa sababu kuna Mungu mbinguni.
Tũrathiĩ kũraihu tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Na mahali tutashindwa na kufika, watoto wetu watakuja na watuinue kwa sababu ya Mungu.
Amen. Na harĩa tũkaremwo nĩ gũkinya, ciana citũ nĩ igoka na ituoe nĩ ũndũ wa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Nikapanda avocado.
Akĩhanda avocado.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilipatia mama Mwende.
Na nini ahandĩire.
No
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Huyu akikwambia, siuendelee useme hivyo.
Anjĩra ũyũ akwĩra, ũyũ angĩkwĩra.
Huyu angĩkwĩra. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Nĩarĩte kanyamũ gwakwa.
Nĩ arenda kanyamũ.
Amekula kitu kwangu.
Ĩĩ, nĩ ndĩte kanyamũ kwa mũhunjia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema nini? Si vizuri kutosheleka.
Ti wega kũiganĩra.
Wakati huo nilikuwa napanda avocado.
Hĩndĩ ĩyo ahandaga avocado.
Huyo mzungu alikuwa analeta avocado kwangu, analeta na pickup, ananiambia upatie watu wapande.
Mũthũngũ arehaga avocado na pick up. Akera ahe andũ mahande.
Na sijui alitoka tu, alikuja tu kwa, unajua kuna kukubalika.
Okire ũguo no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka.
Kwa sababu wakati huo nilikuwa nashiriki kanisa, tulikuwa tunaenda huko Bahati Catholic.
Tondũ hĩndĩ ĩyo athomaga Catholic.
Huyo mtu mzungu akatoka Moro akasema anataka apewe mtu mmoja wanaweza fanya demonstration kwake, watu wao wakija kusoma.
Mũthũngũ ũcio aumire Moro agĩũka kũmũnengera nĩgetha eke demonstration.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na nikachaguliwa mimi.
Na mũhunjia agĩcagũrwo.
Na akaleta avocado mingi sana.
Na akĩrehe avocado nyingĩ mũno.
Na watu nikawaambia, kujeni mchukue avocado mupande.
Na akĩra andũ moke magĩre avocado mahande.
Wakasema hatuwezi panda miti.
Makiuga matingĩhanda mĩtĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Lakini sasa siku hizi, juzi kuna mzee mmoja alikuja na nilimpa avocado 10.
No thikũ ici he hĩndĩ mũthuri ũngĩ arokire
Zote zikaharibikia kwake, hata hakupanda hata moja.
aroya avocado 10 no ciothe cirathũka ciothe.
Akasahau nilimpatia yeye avocado 10.
Akĩriganĩrwo nĩ ahetwo avocado 10.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Akaniambia, na wewe pastor
Akiuga nawe pastor
ulituchida akili.
nĩ watũcindire hakiri.
Hii mambo ulijulia wapi?
Maũndũ maya wamenyeire kũ?
Nikamwambia, wewe unasahau nilikupatia avocado 10 haukupanda hata moja.
Akĩmwĩra wariganĩrwo nĩ ndakũheire avocado 10 ndwahandire.
Ninasema nini? Nataka kusema kuhusu maono.
Arauga atĩa? Arauga ũhoro wa kĩoneki.
Leo nataka kuwafundisha kuhusu maono.
Arauga ũhoro wa kĩoneki.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu si vizuri kukaa mahali pamoja.
To ti wega gũikara handũ hamwe.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ni vizuri kupanua maono yako.
Nĩ wega kwaramia kĩoneki gĩaku.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kwa nini? Kwa sababu
Tondũ
sisi tumewekwa katika ulimwengu huu
tũigĩtwo thĩ ĩno
ili tuweze kuendelea.
nĩgetha twenderee.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu mahali tuko sipo mahali tunaenda.
Na tondũ harĩa tũrĩ nĩ he handũ tũthiaga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunaenda mpaka tufike vile Mungu anapenda.
Na tũrathiĩ nginya tũkinye harĩa Ngai endaga.
Ninakupa hiyo mifano kwa nini?
Arakũhe mĩbano ĩyo nĩkĩ?
Ili ujue ya kwamba kuna mahali tunaenda.
Nĩgetha ũmenye nĩ he handũ tũthiaga.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na tutafika vile Mungu anataka.
Na nĩtũgũkinyanĩria ũrĩa Ngai endete.
Katika wokovu hatukuokoka tukae tu hivi.
Kĩhonoko-inĩ tũtiahonokire tũikare o ũguo.
Ni vizuri kukua katika maono
Na nĩ wega gũkũra na kĩoneki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Hata ukiuliza hawa wanakwaya wanafanyaga practice kwa sababu kuna mahali wanataka wafike katika uimbaji.
Ona ngĩũria andũ akwa aya, nĩ twĩkaga practice tondũ he handũ twendaga tũkinye ũini-inĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Hata juzi tuliongea katika mikutano ya wahubiri, Tukasema tunataka kuanzisha kwaya ambazo zitakuwa zikishindana kila mwaka, na tutafute zawadi
Na he hĩndĩ juzi Mĩcemanio-inĩ ya ahunjia. Nĩ tũrenda kwanjĩrĩria kwaya nĩgetha kwaya icio igacindana mwaka o mwaka na twethe zawadi
ile tutakuwa tukipatia wanakwaya, ili katika kanisa yetu iwe na uimbaji.
arĩa kĩrĩa marĩhaga na kwaya nĩgetha kanitha citũ cigĩe na wĩini.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Kwa sababu ni kuenda tunaenda.
Tondũ nĩ gũthiĩ tũthiĩte.
Siku moja tulienda katika ushirika mmoja
Mũthenya ũmwe nĩ twathire cirika-inĩ ĩmwe
na tulikosa watu wa kuimba.
na gũkĩaga andũ a kũina.
Imagine ushirika uko na watu 15
Ũcirika wa andũ 15 na gũkĩaga andũ a kũina.
na watu walikosa wa kuimba. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ilikuwa ni aibu sana.
Kwarĩ thoni nyingĩ
Haleluya. Kwa sababu
tondũ nĩ ũgwĩkora,
tutajikuta hakuna muimbaji hapa.
tondũ nĩ tũrekora gũtirĩ mũini hau,
Na watu wote hawajaenda mbali, huyo ameshindwa na shida yake, huyo mwingine anashikwa na shida yake.
no mũndũ anyitirwo nĩ thĩna wake.
Ninasema nini?
Arauga atĩa?
Si vizuri kutosheleka mahali upo.
Ti wega kũiganĩra harĩa ũrĩ,
Enda mahali papo pengine.
thia hau hangĩ.
Huyu mama Mwende.
Ũyũ nyina wa Mwende.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ninamuona na vitabu.
Nĩo nyonaga na mabuku.
Hakuwa mwimbaji zamani, lakini alijaribu akaenda anajifundisha, anajifundisha.
Aca, thiĩte ngeretie.
Sasa hata anafundisha watu wengine kuimba.
Rĩu nĩ amen.
Kakirire.
Aca.
Mutike muririkanie ni arakarimani.
Ĩĩ. Arĩ na karimani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasema si vizuri kutosheleka mahali pamoja.
Arauga atĩa? Ti wega kũiganĩra handũ hamwe.
Ni wega kuraihia kioneki.
Nĩ wega kũraihia, ni vizuri kurefusha maono.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ni wega ona kwiruta kuina nyimbo na wĩ wiki.
Ni vizuri kujifunza kuimba nyimbo hata ukiwa peke yako.
No mwekore ona shirika-inĩ mũtirĩ na mũini.
Munaweza jipata kwa shirika hakuna mwimbaji, lakini kuna watu.
Na kũrĩ na andũ. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Andũ arĩa mahetwo kĩheo gĩa kũina
Haleluya. Wenye wamepewa kipawa cha uimbaji ni vizuri
nĩ wega kũng'eng'ana na kũina,
kung'ang'ana na kuimba,
tondũ no ũkorwo kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai
maana hiyo kipawa umepewa na Mungu ndio itatuma uingie katika uzima.
nĩkĩo gĩgatũma ũingĩre muoyo-inĩ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Kaũndũ karĩa ũhetwo kanini ndũgaikare nako, wĩtindĩkane nako.
Ile kitu umepewa kidogo usikae nayo, ng'ang'ana nayo.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Gũtiramakania gũkwĩrwo atĩa, ona kaba andũ mokage haha kũng'eng'ana nĩ ũgũtongoria rwĩmbo.
Hakujalishi kutaambiwa aje. Heri watu wang'ang'anie hapa mwenye ataongoza wimbo.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sunday ndiarĩ gũkũ na githĩ gũtiahunjirio.
Sunday mchungaji hakuwa, kulihubiriwa bado.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Mlibarikiwa.
Tulibarikiwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna wahubiri.
Kuna wahubiri pia.
Kama hakukuwa na mhubiri,
Kama hakungekuwa na gutirarĩ mũhunjia,
sasa ni kanisa ingekuwa namna gani?
kanitha ĩngĩarĩ atĩa?
Kwa sababu nilikuwa nimeenda mahali pengine.
Tondũ mũhunjia nĩathiĩte handũ hangĩ.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo ni vizuri tujifunze mambo, kwa sababu
Nĩ wega twĩrute maũndũ tondũ
ti wega gũtũra o handũ hamwe.
ti wega, si vizuri kuishi mahali pamoja.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Mũhano,
Mfano, Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ndahandaga nyanya rĩ,
Wakati mchungaji alipanda nyanya,
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe,
Andũ mokaga makanjũria nĩ cia kĩ nyanya ũrahanda, ũkwendia kũ?
watu walikuwa wanauliza ni za nini nyanya unapanda?
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ngacihũra ndawa ngacamũka ikahĩa, ngĩona ndigũtũra o ũndũ ũmwe, ngĩbundithia ũndũ ũngĩ.
Anazipiga dawa zinachomeka. Akaona hataishi kwa jambo moja, akajifunza jambo lingine.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ wega andũ a Ngai tũtige gũtũra o handũ hamwe.
Ni vizuri watu wa Mungu tusiishi mahali pamoja.
Harĩ cirika twathiaga,
Kuna shirika tulikuwa tunaenda,
andũ moĩ rwĩmbo rũrĩa rweragwo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage.
watu walijua tu hiyo wimbo ni kwenda Ngai umenyage.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Ni vizuri kuimba nyimbo nyingi.
Haleluya. Ni wega kuina nyimbo nyingi.
Ile mliimba Sunday, Sunday ingine imbwe ingine.
Ile kile yenye tuliimba Sunday, wacha tunabadilisha.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ndirauga ona kũina rwĩmbo rũmwe nĩ ũru ĩ, no tũtingĩgĩtũra tũinaga niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage.
Asemi kuimba wimbo moja ni vibaya, lakini hatutaishi kwa hiyo wimbo moja.
Nĩ tũkwenda kũina nginya nyĩmbo ingĩ cia kwarahũra maroho.
Tutataka kuendelea mbele ya kuinua mioyo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Kwa Sababu ni kwenda tunaenda.
Tondũ nĩ gũthiĩ tũthiaga.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Nginya tukinye ũrĩa Ngai endaga.
Mpaka tufike penye Mungu anapenda.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo,
Katika kitabu cha Mithali,
Mithali, tuone mstari mmoja hapo katika kitabu cha Mithali 29
Mithali 29
mstari wake ni wa 10 na
kamuhari
mstari wa 18,
ka 18.
kanasema hivi: rũrĩrĩ rũtarĩ kĩrĩra kĩa Ngai nĩ rũhĩtanu, no kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia watho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani taifa ambayo haijajua Mungu
Bũrũri ĩrĩa ĩtoĩ Ngai
inapotea.
nĩ kũũra ũraga.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Lakini taifa ambalo linajua Mungu,
No bũrũri ũrĩa ũĩ Ngai,
hiyo taifa inaenda mbali.
bũrũri ũcio nĩ ũthiaga kũraihu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe
Hakuna jambo hata moja
ũtarĩ changamoto.
haina changamoto.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hata kuimba,
Ona kũina,
unaweza imba usikie leo hukuimba vizuri,
no ũine wone ũmũthĩ ndũnaina wega, no rũciũ nĩ ũkaina wega.
lakini kesho utaimba vizuri. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo
Koguo
changamoto zisifanye tukose kuimbia Mungu.
mathĩna matigatũme tũtikainĩre Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Tumesoma kuhusu kitabu cha Samueli.
Nĩ twathoma ũhoro wa ibuku rĩa Samueli.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na tiga nĩ ũndũ wa Penina, Samueli ndangĩonekire,
Isipokuwa ni Penina, Samueli angepatikana.
tondũ Hana nĩagĩire na changamoto.
Hana alipata changamoto.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Na maandĩko maugaga o mwaka o mwaka mathiaga kũndũ gwetagwo Shilo kanitha-inĩ,
Na kila mwaka walikuwa wanaenda Shilo kanisani, wanaenda na mume wake.
magathiĩ na mũthuri wake nĩgetha atũre ahoyaga tondũ nĩabatarĩtio nĩ mwana.
Alikuwa anaenda kuomba, maana alikuwa anahitaji mtoto.
Ndiũĩ we nĩkĩĩ gĩkũbatarĩtie
Sijui wewe ni nini unahitaji na umekaa tu.
na ũikaraga oro ũguo. Ona maandĩko hĩndĩ ĩmwe Johana nĩaugire thĩinĩ wa Injiri ya Johana atĩ ũthamaki ũyũ nĩ wa kũng'eng'ana.
Hata maandiko Yohana alisema katika Injili ya Yohana ati hii ufalme ni wa kung'ang'ana.
Nĩ wega andũ a Ngai twĩrute kũng'eng'ana.
Ni vizuri watu wa Mungu kujifunza kung'ang'ana.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Tondũ twaga kũng'eng'ana, Johana akiuga atĩ ũthamaki ũyũ nĩ wa kũng'eng'anĩrwo kana ũrenda kuoywo kĩa hinya.
Maana tusipong'ang'ana, Yohana akasema hii ufalme inataka ni ya kung'ang'aniwa ama inataka kuchukuliwa cha nguvu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ona maũndũ marĩa twĩkaga ona mũciĩ nĩ kũng'eng'ana.
Hata mambo tunayofanya nyumbani ni kung'ang'ana.
Maũndũ mothe nĩ kũng'eng'ana.
Mambo yote ni kung'ang'ana.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Gĩthomo gũthomithia ciana citũ nĩ kũng'eng'ana.
Masomo, kusomesha watoto wetu ni kung'ang'ana.
Na nĩ wega andũ a Ngai twĩrute kũng'eng'ana,
Na ni vizuri watu wa Mungu kujifunza kung'ang'ana.
tondũ twaga kũng'eng'ana tũtigũkinya ũrĩa Ngai endaga.
Maana tusipong'ang'ana hatutafikia penye Mungu anapenda.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Maandĩko ta ũrĩa ngugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kana mũndũ ũtarĩ kĩoneki, rũrĩrĩ rũu nĩ kũũra rũraga.
Maandiko venye nilikuwa nimesema katika kitabu cha Mithali, mtu mwenye hana maono, taifa inaangamia.
Mũndũ ũcio ũtarĩ kĩoneki, mũndũ ũcio ndahotaga kwenderea.
Mtu asiyekuwa na maono huwezi endelea.
Nĩ wega kũgĩa na kĩoneki.
Ni vizuri kuwa na maono.
Mwathani arogocwo, nĩgetha tũthiĩ kũraihu, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga.
Bwana asifiwe. Ndio tuende mbali, maana kuna mahali huwa tunaenda.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na gũtiramakania pingamizi, maũndũ marĩa maratũma twage gũthiĩ gũkinya ũrĩa Ngai endaga,
Haijalishi pingamizi, ile mambo inatuma tusifanye ile mambo Mungu anapenda, lazima tukutane nayo, lakini ni kwenda tunaenda.
macio tũtikwaga gũcemania namo, no nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Ona Mwathani Jesu hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ thĩ nĩacemanirie na mathĩna.
Hata Mungu Yesu wetu wakati alikuja duniani alipatana na mashida.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Na akĩng'eng'ana.
Haleluya. Na akang'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ona he hĩndĩ ĩmwe Jesu
Kuna wakati Yesu
etire andũ mbwe.
aliita watu bweha.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Tondũ nĩ magiragia akinye harĩa endaga.
Kwa sababu alizuia afike mahali penye alikuwa anataka.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ona hĩndĩ ĩmwe akiuga thiĩi mwĩre Herode
Hata wakati mmoja akaambia, endeni mwambie Herode ati Ati niko huku kesho na kesho kutwa na mtondogoo, maana ufalme huu ni ya kung'ang'ana.
ndĩ gũkũ rũciũ, Noke na matukũ atatũ, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ kũng'eng'ana. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Na no mũhaka tũcemanie na andũ marabinga.
Lazima tupatane na watu wanaopinga.
Bwana asifiwe sana. Andũ manoka, mũndũ agoka akanjĩra ni pastor rĩu niona kanitha nĩ wanogia.
Watu wamekuja wengi wanakwambia, pastor, mimi kanisa imenishinda.
Tũracemanirie na ng'ania tondũ nĩ araririe ndeto ciakwa na arekire ona nona.
Tulikutana na mtu amenena mambo yangu na amefanya hivi.
Reke ngwĩre andũ acio ndũkũmaga.
Hao watu hutawakosa, na ukiwakosa
Na akorwo nĩ ũkũmaga rĩ, ũkamaga wakinya igũrũ.
utawakosa ukifika mbinguni, maana ufalme ni wa kung'ang'ana.
Tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa kũng'eng'ana. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Geithĩria mũndũ mwĩre nĩ kũng'eng'ana ũkũng'eng'ana we.
Salimia mwenzako mwambie ni kung'ang'ana, utang'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ gũka kanitha.
Siku ya leo nilichelewa kuja kanisa na hakujua ni nini.
Na ndinamenya nĩkĩ. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
No nĩ ndĩramenyire tondũ nyina Charles ndararĩ kuo.
Maana Mama Charles hakuwa,
Ndĩrang'eng'ana ira ndoka
aling'ang'ana jana alipofika, maana alifika usiku.
tondũ tũrakinyire ũtukũ. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ndĩracoka ningĩ rũcinĩ ndokĩra ndang'eng'ana.
Asubuhi tena akaamka akang'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
We imagine mũciĩ wĩna tũbũri wĩna tũgũkũ guothe na wĩ wiki.
Boma iko na tukuku, mbuzi na uko peke yako.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ndang'eng'ana mũno tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ wa kũng'eng'ana.
Aling'ang'ana sana, kwa sababu hii maisha ni kung'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Kĩngwĩre ona gũka kanitha kĩrĩ kũng'eng'ana.
Hata kuja kanisani ni kung'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana ni agocwo.
Haleluya. Ona gũthomithia ciana kĩrĩ kũng'eng'ana.
Kusomesha watoto ni kung'ang'ana.
Ona mũndũ ũrĩa wĩna biacara kĩrĩ kũng'eng'ana.
Hata kwa biashara ni kung'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na Johana akiuga ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩgwatĩrwo kĩa hinya.
Na Yohana akasema hii ufalme ni ya kushikwa na nguvu.
Ona ũtonga nĩgetha ũiganĩre maũndũ maku akĩrĩ kũng'eng'ana.
Hata utajiri ndio utosheke mambo yako ni kung'ang'ana.
Ta maka no ũrarĩre na andũ makĩrĩaga.
Unaweza lala njaa na watu wanakula.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Waga kũng'eng'ana.
Usipong'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ũguo andũ a Ngai nĩ wega kũng'eng'ana.
Kwa hivyo watu wa Mungu ni vyema kung'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Tondũ gũtirĩ ũndũ mũhũthũ.
Hakuna jambo rahisi.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Rĩu twĩ mwaka-inĩ nĩ hĩndĩ tũrahanda tũkĩambagĩrĩria kũrĩmĩra.
Tuko mwakani ndio tunalima, tunapanda tukilimia.
Waga kũng'eng'ana twagĩciona itunĩhĩte.
Usipong'ang'ana tutaona zikiwa zimekaa vibaya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Ĩ tondũ waga kũng'eng'ana,
Haleluya. Juu usipong'ang'ana,
niĩ nĩ ndirikanaga na rĩmwe nĩ nyendaga kwaria maũndũ macio ona ta nyina Charles arĩ haha,
mimi nakumbuka napenda kunena kama Mama Charles hako, maana tulifanya kazi kwa mzungu.
tondũ twarutaga wĩra kwa mũthũngũ. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
No ũtangĩang'eng'anire
Na huyu kama hungeng'ang'ana
we ũgũtũra na thĩna.
utaishi na shida.
Nĩ ume
Ni utoke
ũthiĩ wĩra thinacara.
uende kazi asubuhi mapema.
Ithuĩ twandĩkĩtwo chamba ya mission
Alikuwa ameandikwa shamba ya misheni
harĩa mbere ya mission kwa ACK.
pale Berea kwa ICK.
Thinacara ngengere ĩgũthwo
Asubuhi 6 ngengere imelia,
ũkorwo yetagwo foreign.
ukuwe kwenye laini.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kwahoyagwo na andũ nĩ mathomagĩrwo kiugo kĩa Ngai.
Kuliombwa na watu walisomewa neno la Mungu.
Nyabara igacoka ikagaya mawĩra.
Wenye wanasimamia wanagawa kazi.
Wakora wĩra wĩ mũgae ũkainũka ndũrĩ thikũ.
Ukipata kazi imegawiwa, unaenda nyumbani haujahesabiwa siku.
Ũguo no nginya ũng'eng'ane ũthiĩ kwa mũthũngũ ũthimĩrwo kĩthimo ũkarĩma.
Lazima ungeng'ang'ana uende kwa mzungu upimiwe kipimo, ulime.
Akorwo nĩ wĩra wa mathaa umire thaa 9, na hĩndĩ ĩyo mbura nĩ yauraga nyingĩ gũkĩra ihinda rĩrĩ.
Kama ni kazi ya masaa utokee saa. Na wakati huu kulinyesha sana, uende nyumbani,
Ũthiĩ mũciĩ andũ makuaga gĩtheri
watu walibeba githeri,
ũgekĩra karatathi-inĩ
unaweka katika kwenye karatasi,
ũgathiĩ ũkaiga mũgũnda thĩ
unaweka shambani chini,
ũkarũma ũgekĩra kanua ũkambĩrĩria kũrĩma.
unauma ukilima,
Tondũ waikara thĩ
kwa sababu kiketi
ndũkũrĩma.
hautalima.
Kwarĩ maratathi maya mekagĩrwo cukari ũguo mũndũ akehumbĩra.
Kuna makaratasi ya sukari unajifunikia.
Mbura ĩkaura ũgaikara thĩ ũguo, rĩu hĩndĩ ĩyo ũkarĩaria gatheri hau.
Mvua inanyesha, mvua unanyesha inakunyeshea ukiwa hapo.
Yacenjia ũkoya gacembe ũkarĩma.
Mvua ikiisha unaamka kuchukua jembe.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twagatire mĩgũnda ĩno twĩ nayo.
Na wakati huo ndio walikata hii mashamba yenye wako nayo.
Mĩgũnda ĩno twamĩonire na njĩra ĩyo.
Hii shamba walipata kwa hiyo njia.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Tondũ twendagia tũbebe, tũkendia kĩ ũguo.
Waliuza mahindi.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ndĩrauga atĩa?
Anasema nini?
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Ninasema huu ufalme ni wa kung'eng'ana.
Arauga ufalme ũyũ nĩ wa kũng'ang'ana.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Tamaka ũngĩrũthĩrĩria ona tũmawĩra twa gwaku mũciĩ ndũngĩũka kanitha,
Hata ukiangalia mambo ya kwako tu, kazi ya kwako, hutakuja kanisani.
kwa sababu ni lazima ung'eng'ane.
Tondu no nginya ũng'ang'ane.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hata Alhamisi kwenda ushirika ni kung'eng'ana.
Ona Alamithi gũthiĩ shirika no kũng'ang'ana.
Kukuja kwa kanisa ni kung'eng'ana.
Gũka kanitha-inĩ no kũng'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na usipong'eng'ana hutashika kile uliahidiwa.
Na waga kũng'ang'ana ndũkanyita kĩrĩa werĩirwo.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka kuwasihi, hakuna cha bure.
Nĩguo andũ a Ngai, ndĩrenda kũmũsihi, gũtirĩ gĩa tũhũ.
Hata huu ufalme
Ona ũthamaki-inĩ ũyũ
hutaletewa bure,
ndũkareherwo tũhũ,
ni kung'eng'ana.
no kũng'ang'ana.
Usituambie ati ndithiaga shirika nĩ ũndũ wa watu, aca, ona gũthiĩ shirika nĩ kũng'eng'ana,
Ona hata kwenda shirika ni kung'ang'ana.
ona gũthiĩ kanitha rũcinĩ nĩ kũng'eng'ana.
Ona hata kuja kanisani bado ni kung'ang'ana.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mama mũnyina wa Mbũi anjũria ũmũthĩ, anjĩra ũmũthĩ nĩ wacererwo mũno,
Mama Wambui ameuliza umechelewa.
na nĩ ngenaga nĩwe nĩ kazi nĩ Bwana asifiwe sana,
Mwathani agocwo.
tondũ nĩ aheaga changamoto. Ndingĩcererwo nyina wa Mbũi nĩ anjĩraga na mũhunjia ũmũthĩ nĩ wacererwo.
Mama Wambui anamwambiaga akichelewa.
Tamaka kũgĩa na kazi nĩ tondũ no mũndũ wa bata mũno.
Kũgĩa na kazi nĩ ũcio nĩ wa bata.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Tamaka ahũragĩra even atanathiĩ toro,
Anampigia kila siku kabla alale.
ahakikishaga nĩ ahũrĩra gathimũ.
Anahakikisha amempigia simu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na nĩ ngenaga nyina wa Mbũi tondũ nĩ ũheaga changamoto.
Nafurahi Mama Wambui.
Ona harĩa ndingĩthiĩ ũru nĩ ũnyambararagia.
Hata penye anaweza enda vibaya atamfanya hivi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Ĩ nĩũĩ kanitha ĩno kũrĩ mũndũ ũninagwo ona kũrĩ mũndũ ũtarĩ namba ya mũhunjia haha.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawana namba hata ya mhubiri.
Kwa hiyo mũndũ ũtarĩ na namba ya mũhunjia.
Kũrĩ namba nginya ũtarĩ namba ya mũthuri wa kanitha.
Kuna mwenye hata hana namba ya mzee wa kanisa.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Haleluya. Na nĩ wega kũgĩa na namba ona cia mũndũ ũcio ũngĩ.
Amen. Ni vizuri kuwa na namba ya huo mtu mwingine.
Na harĩ ũndũ ũmwe nderutire,
Kuna mambo nimejifunza.
nĩ wega thĩinĩ wa kanitha to ũkorwo na namba ithatũ ũtandĩkĩte handũ.
Ni vizuri hata kuwa na namba 3 umeandika mahali.
Namba ũngĩthiĩ handũ ona mũndũ agĩtekagwo nyara.
Namba unaweza tekwa nyara na ikusaidie.
Nĩ maũndũ macio meho changamoto.
Hiyo mambo iko changamoto.
He mũthuri mũrata wakwa onakwa nĩ marehemu rĩu, athire akĩnyitĩrwo harĩa ha mbunge, harĩa Ahero,
Kuna mzee rafiki yangu, hata kama ni marehemu, alishikiwa pale Ahero.
agĩthiĩ gũteo kũndũ gwĩtagwo Karau Nyandarũa na kũu, na agĩtunywo thimũ na indo ciothe.
Akaenda kutupwa huko Karau. Akanyang'anywa simu na kila kitu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ahũrĩire mũndũ ũrĩa arĩ na namba yake mũtwe, ona ya mũtumia wake ndĩarĩ mũtwe, no nĩ harĩ namba ya mũratawe.
Alipigia rafiki yake, maana alikuwa na namba yake kwa kichwa.
Agĩrirwo ũtukũ na kũu borithi ya na kũu Karau,
Aliendewa polisi ya Karau huko usiku,
nĩ tondũ wa gũkorwo na namba tu ya mũndũ ũmwe.
maana alikuwa na namba.
Nĩ wega onawe gũkoragwo na kĩ? Na namba ya mũndũ.
Ni vyema kuwa na namba ya mtu unayefahamu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Ni kwa nini?
Amen.
Ni kwa sababu ya changamoto za maisha.
Niki nĩ ũndũ wa gũkorwo na changamoto cia mũtũrĩre.
Mũtũrĩre. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ona mũini ũmwe ndarakĩinire hũragĩra thimũ kaingĩ.
Hata mwimbaji mmoja aliimba, unipigiage simu mara mingi.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tondũ rĩmwe ũkahũrĩra ũigue mũtĩnja.
Maana kuna siku utapiga upate mimi ni mteja.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na nĩ wega andũ a Ngai.
Na ni vyema watu wa Mungu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndĩrauga atĩa?
Nasema nini?
Na ndĩraria ũhoro wa changamoto cia mũtũrĩre.
Naongea kuhusu changamoto za maisha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumenye gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara starehe.
Tujue hakuna wakati tutakaa starehe.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na Ngai atũteithie onakorwo nĩ nyũmba ya Ngai tũgokaga tene tondũ changamoto itigũthira.
Na Mungu atusaidie. Hata kama ni nyumba ya Mungu tunakuja mapema.
Cirika ona tũgoka tene.
Hata kwa shirika tunakuja mapema.
Thikũ icio tugĩte nĩ tũrĩthiaga ũcirika.
Kwa hizo siku zenye tumesema ni za shirika.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tondũ changamoto itigwĩka atĩa?
Maana changamoto hazitaisha.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na twaga gwĩkĩra bidii
Tukikosa kutia bidii kuna shida.
kwĩna thĩna. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai ndakĩmũrathime andũ a Ngai.
Mungu awabariki watu wa Mungu.
Tumenyage atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgokaga tene.
Tujue katika nyumba ya Mungu tunakuja mapema.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mũndũ Hana atũraga ahoyaga mwana.
Hana aliishi kuomba mtoto.
Atũraga arumagwo nĩ mũiruwe Penina.
Aliishi kutusiwa na mke mwenza Penina, akiitwa tasa.
Agĩtagwo thata. Agĩtagwo thata. Mwathani arogocwo.
Amen.
No ndakuire ngoro.
Hakukufa moyo.
Maandĩko maugaga atũraga athiaga Shilo.
Ati alikuwa ameishi kwenda Shilo.
Na Shilo nĩ kanitha-inĩ.
Na Shilo ni kanisani.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Agatũra aumaga mũthuri wake thutha.
Aliishi kuenda nyuma ya mume wake.
Kũrĩ maũndũ ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ Ngai wahingĩte Hana nda.
Kuna mambo hata siku ya leo ni Mungu aliyefunga Hana tumbo.
Ngai no akũhingĩre kaũndũ fulani
Mungu anaweza funga kitu fulani ndio uombe na ndio uweke bidii.
nĩgetha nawe ũhoe na wĩkĩre bidii. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kaũndũ kau ũrona karakũrehere changamoto,
Hiyo kitu yenye unaona ikiwa changamoto kwako,
tambataga Shilo.
enda Shilo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haicaga kĩrĩma ũgathiĩ Shilo.
Enda mlimani Shilo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na kũu nĩ ũgũcemania na Ngai waku.
Na huko utakutana na Mungu wako.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na nĩ egũkũringĩra kĩama.
Na atafanya miujiza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tondũ Penina ndakaga.
Maana Penina hatakosa.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũkĩnjĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩ Penina ndakaga.
Niambilie mwenzako Penina hatakosa.
Mwathani arogocwo. Ta makona gũkũ kanitha-inĩ no kũgĩe na Penina.
Amen. Hata huku kanisani kuna Penina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
No Penina ndakũgiria tũgĩe na Samueli.
Lakini Penina hatazuia tuwe na Samueli.
Njĩrĩra mũndũ Penina ndakũgiria tũgĩe na Samueli.
Penina hatazuia tuwe na Samueli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ona Hana agĩire ciana nyingĩ gũkĩra cia Penina.
Hana hata alipata watoto wengi zaidi ya Penina.
Tondũ ndũngĩtũra ũthiaga Shilo mĩaka yothe.
Juu hutaishi kwenda Shilo miaka yote.
Nĩ kũrĩ na Ngai wambatanagia nawe.
Kuna Mungu, kuna Mungu.
Nĩ kũrĩ na Ngai ũmenyaga mathĩna maku.
Kuna Mungu anayejua mahitaji yako.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Ngai ũcio mũini wa rwĩmbo araugire matũ make matirĩ njika.
Na Mungu huyo, mwimbaji wa wimbo alisema masikio yake yanasikia na macho yake yanaona na yanajua mahitaji yako yote.
Na maitho make nĩ marona na makamenya mathĩna maku mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Katika jina la Yesu.
Mũtũrĩre nĩ kũng'eng'ana.
Maisha ni kung'ang'ana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngai ndagũteithie na ndeithie.
Mungu atusaidie. Na anisaidie.
Tumenye nĩ kũrĩ na Shilo tũrĩambataga.
Tujue kuna Shilo tutakuwa tukienda tukapanda.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na tumenye kũrĩ na Penina.
Amen. Na tujue kuna Penina.
Na ndekũgiria tũkinye ũrĩa Ngai endaga.
Na hatazuia tufike venye Mungu anapenda na sisi.
Nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria mũndũ.
Najua tunanenea mtu
Mũndũ ũrauga atĩ pastor angĩmenya marĩa ndĩragerera
ati anasema pastor akijua ile mambo napitia
ona ndangĩraria.
hata hawezi ongea, ataongea.
Nĩ ngwaria tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na no akũgarũranĩrie maũndũ.
Maana kuna Mungu mbinguni anayegeuza mambo katika jina la Yesu, na atageuza mambo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũranagia maũndũ.
Amen. Kuna Mungu anayegeuza mambo.
Agarũranĩirie Hana maũndũ.
Aligeuzia Hana mambo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ta maka Penina ona hatirĩ handũ ha tiga harĩa Biblia yugaga anyũrũragia mũiruwe,
Isipokuwa penye ametajwa tu ni penye alikuwa anadhihaki Hana, hakuna mahali pengine ametajwa.
hatirĩ hangĩ onekaga. Mwathani arogocwo.
Amen.
Thũ ciaku nĩ igũkinya mũico.
Adui zako watafika mwisho.
Thũ ciaku nĩ igũkinyia kĩnyũrũri gĩacio mũico.
Adui zako watafika mwisho.
Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũrathimwo na Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu.
Amen. Maana utakuwa umebarikiwa na Mungu atakupeleka mbali.
Ndũgakue ngoro, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ.
Usife moyo, Mungu ako kitini.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mũini wa rwĩmbo arainire arutaga mũthĩni kĩara-inĩ
Mwimbaji akasema anatoa maskini
kĩa mahuti
kwa uchafu,
akarĩanĩra na anene.
anakula na wafalme.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndĩrenda kũratha ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ kũrĩanĩra na anene, nĩ kũrĩ kũrĩanĩra na anene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Anataka utakula na wafalme, utakulia na wafalme in the name of Jesus.
Gũtiramakania.
Hakujalishi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nĩ kũrĩ kũrĩanĩra na anene.
Utakula na wafalme.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tondũ kwĩna Ngai kĩ?
Maana kuna Mungu mbinguni.
Mwathani arogocwo. Ngai ndakĩmũrathime andũ a Ngai na twĩĩkĩre hinya
Mungu awabariki. Amen.
tondũ Penina ndekwaga
Maana Penina hatakosa, lakini anafika mwisho.
no nĩ akinyaga njĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ Penina nĩ akinyaga mũico.
Penina anafika mwisho.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Nĩ akinyaga.
Amen. Anafika mwisho.
Ĩĩ, nĩ akinyaga. Nĩ akinyaga mũico.
Anafika mwisho.
Na gũtiramakania nĩ mĩaka igana, no Penina nĩ arĩ
Haijalishi ni miaka ngapi, lakini Penina ako na mwisho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Penina waku nĩ egũkinya mũico,
Penina wako atafika mwisho.
nĩ egũkinya.
Atafika.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Penina ĩkuo,
Penina ako.
ona kanitha-inĩ Penina ĩkuo,
Hata kanisani Penina ako.
ona mĩciĩ bamĩrĩ-inĩ Penina ĩkuo, ona itũũra Penina ĩkuo.
Katika familia Penina ako. Hata kijijini Penina ako.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
No mũtũrĩre nĩ kũng'eng'ana.
Lakini maisha ni kung'ang'ana.
Angĩkorwo Mwathani Jesu nĩ okire na akĩng'eng'ana,
Kama Yesu Kristo alikuja akang'ang'ana, wewe ni nani?
we wĩ ũ? Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndũĩ ona andũ angĩ mangĩoririo rĩ,
Hata ujue watu wengine wangeulizwa,
nĩ mangĩaugire Judas eherio,
wangesema Judas aondolewe, lakini Judas hakuondolewa.
no Judas ndeheririo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tondũ Judas arĩ na mission ciake, ta maka Penina nĩ arĩ na mission ciake onake,
Maana Judas alikuwa na mishoni zake, hata Penina alikuwa na mishoni zake.
ona thũ yaku ĩna mission ciayo.
Adui yako ako na mishoni yake.
Mwathani arogocwo.
Amen.
No itikũgiria ũkinye harĩa Ngai endaga.
Lakini haitazuia ufike penye Mungu anataka ufike.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Samueli no egũciarwo.
Samueli atazaliwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ta maka Samueli no aciarirwo, ona Penina arumanĩte ũguo.
Samueli alizaliwa, bado alizaliwa. Hata Penina kama ametusi.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ona agĩitaga gacukari ka Hana.
Hata akimwaga sukari ya Hana.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hana athiaga athiĩ Shilo nake Penina agacoka gwake.
Hana akienda Shilo, Penina naye anarudi kwake kwa nyumba.
Tiramakania thũ yaku ĩracoka gwaku atĩa,
Haijalishi adui yako anarudi kwa nyumba aje, lakini kuna Mungu mbinguni.
no nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na gũtirĩ ũndũ tũgwĩka tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ, na Ngai nĩwe ũtũĩ.
Hakuna jambo tutafanya, maana kuna Mungu mbinguni na Mungu anatujua.
Mwathani arogocwo.
Amen.
No nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Lakini tutashinda katika jina la Yesu.
Rũgama na magũrũ maku, twĩre Ngai
Simama na miguu yako, tuambie Mungu, Penina hatazuia tufikishe penye Mungu anataka tufike katika jina la Yesu.
Penina ndekũgiria tũkinye ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu, Yesu,
Odirikane Jesu, Jesu, oririkane.